Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rahma kipenzi chetu habibi wetu Muhammad bin Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutazungumzia swala zima la kujifaharisha, kujiona wa juu kuliko mwingine. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Surat Baqara aya ya 34, Mwenyezi Mungu alipomwambia au alipowaambia malaika, wa idha qulna lilmalaika isjudu li Adam fasajada illa iblisi aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Qur'ani tukufu Suratul Bakara aya ya 34 anasema wa idh qulna lilmalaika, na pindi tulipowaambia malaika wamsujudie Adam, wakamsujudia, ila isipokuwa Ibilisi. Ibilisi hakumsujudia Adam. Kwa nini? Aba wastakbar, alijifaharisha na kutia kibri. Wakana minal kafirin, na akawa miongoni mwa makafiri. Alijifaharisha vipi? Alipoambiwa msujudie Adam, Ibilisi alikataa. Kwa nini alikataa? Alisema, siwezi kumsujudia kiumbe ambaye ni dhaifu kwangu mimi. Siwezi kumsujudia kiumbe alioumbwa na udongo, hali mimi nimeumbwa kwa moto. Miongoni mwa vitu ambavyo Ibilisi vilimtoa katika cheo chake alichokuwa nacho mbele ya Allah ni kibri. Alijiona bora yeye kuliko Adam. Na haya katika ulimwengu huu wa sasa ndio tunaoyafanya. Unakuta mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake, hali ya kuwa yeye pia vile vile ni mwanadamu kama mwenzie alivyo mwanadamu. Lakini unakuta anajifaharisha labda kutokana na mali tu alizonazo. Ndio pale tunaporudi kwa Ibilisi, alijifaharisha yeye kwa sababu yeye hajaumbwa na moto, hajaumbwa na udongo. Adam kaumbwa na udongo, yeye kaumbwa na moto. Ndio hapo akajifaharisha kutokana na jinsi alivyoumbwa na Allah. Na sisi hapa duniani ndio hivyo hivyo tunajifaharisha. Tunajiona, unakuta mtu yani ana mali tu labda kiasi, ametunukiwa na Mwenyezi Mungu, ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu, anajifaharisha kwa yule ambaye hana mali ile au hana kitu ile. Lakini pia vile vile unakuta tena mtu anajifaharisha labda na maumbile, labda mtu ni mzuri, anajiona yeye mzuri nini, lakini anakuta anaona wenzake mithili, yani tuseme sijui kama ni kitu gani. Umeona? Hali ya kuwa tukirudi katika Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'araf inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anasema enyi watu, anazungumza na watu wote. Enyi watu, hajasema ya ayuhal mu'min au ya ayuhan nabii, amesema ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika mimi nimeumba. Mwenyezi Mungu anasema ameumba wa kike na wa kiume. Maana yake watu wa jinsia ya kiume na binadamu ambao wa jinsia ya kike ambao ni wanawake na wanaume, ameumba. Waja'alnakum shu'uba, anasema na nikajalia mataifa wa kabaila na makabila, litaaraf, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu ni yule mcha Mungu, ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu, huyo ndo mbora. Kwa haya mambo ya kujifaharisha Mwenyezi Mungu ameshatuambia huku, hata kama ujifaharishe, lakini kama si mcha Mungu hauna mahala kwa Allah, hauna sehemu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ye mwenyewe kashatuambia hakika ya mbora wetu ni yule mcha Mungu. Tunakuta hapa Ibilisi huyu alifanya matendo yake huku mwanzo mazuri, lakini kitu kimoja kilichomshusha, kujifaharisha, kujiweka yeye ni juu zaidi ya wengine. Binadamu sisi Hatutakiwi kuwa na matendo kama hayo, hatutakiwi kuwa na akhlaki kama hiyo, kwa sababu mfano tumeishawekewa ndani ya Qur'ani au kumbukumbu tumehifadhiwa ndani ya Qur'ani jinsi Ibilisi alivyojifaharisha kwa Adamu alivyoambiwa msujudie, akajiona yeye ni bora kuliko Adam. Matokeo yake akafananishwa kabisa na makafiri. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tuachaneni na tabia ya kujifaharisha. Ukijiona una kipato, usijifaharishe kupitia kipato chako kumdharau mwingine, hapana. Bali kile kipato chako huenda Mwenyezi Mungu kakuruzuku ili umsaidie ambaye hana. Lakini sisi tunatumia kipato au kitu kama ndo kumdhalilisha mwingine. Unakuta mwingine pia lakini anajifaharisha labda kutokana tu kabila. Anasema mimi kabila langu tukufu, mimi hivi, mimi hivi. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema nimewajalia hayo makabila tofauti tofauti na mataifa ili tu mpate kujuana. Kwa sababu ukimwona huyu Msambaa huyu, ukimwona Mzigua, huyu Mbondei, huyu nani Muhabeshi, huyu sijui nini, huyu Msukuma, huyu Mnyamwezi, huyu Mpare, hivyo. Lakini haijamaanishwa kwamba ukiwa wewe labda ni Mpare, ukiwa wewe ni Mnyamwezi, labda ukiwa Msambaa, ukiwa Mzigua, ujifaharishe na kabila lako, hapana. Bali mbora katika nyinyi, katika sisi ambao wenye makabila tofauti tofauti, Muhindi, Mchaga, nini Mdengereko, hautakiwi kujifaharisha isipokuwa kwetu sisi haya makabila yote tuliokuwa nayo katika ulimwengu, mbora wetu ni mcha Mungu. Kwa hiyo ni bora tusimame katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu kuliko kujifaharisha na vitu ambavyo havina faida duniani na akhera. Unaweza ukajifaharisha kwa kabila, kabila linakuingizia nini? Halina kitu linachokuingizia. Lakini pia vile vile unajifaharisha na pesa. Pesa zina uwezo wa kuisha muda wowote. Wanasema pesa hana rafiki. Leo ni wa kwako, kesho ni wa mwenzio. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuachaneni na tabia ya kujifaharisha, tumcheni Mwenyezi Mungu ili tuwe miongoni mwa wale aliowasema Mwenyezi Mungu, hakika wabora wetu kwetu sisi ni yule ambaye mcha Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.